Mwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia sana bunge. Bunge la bajeti hili ambalo limepita, Mheshimiwa mbunge uliomba shamba la estate waweze kutuachia wakulima wadogo wadogo. Sasa sijajua Mheshimiwa Bashe alikuahidi, sijajua ahadi yake imefikia wapi sasa.
Mzee wangu Mlege, mazungumzo kati ya serikali na mwekezaji yanaendelea na tayari wako katika hatua nzuri, na Mheshimiwa Waziri ameniambia wanakamilisha taratibu za mwisho za mazungumzo yale ili waweze kumlipa fidia eneo lile ili lirudi wizarani na waweze kutafuta eneo kwa ajili ya vijana pale waweze kufanya shughuli zao. Kwa hiyo na mimi naendelea kulifuatilia kwa ukaribu, lakini rai yangu, tunatamani vijana wa Mbarali wawe wanufaika pale. Pindi mtakapokuwa wanufaika, vijana msiwe na tabia za kuuza maeneo kwa watu wenye fedha, na baadaye mnarudi vijijini mnalalamikia serikali yenu. Kwa mtakapopata fursa, sisi tutamwambia kabisa waziri, wanufaika wawe vijana. Tunatambua vijana wako wengi na sio wote ambao wataweza kunufaika. Kwa wale vijana watakaonufaika, tuacheni tamaa ya kwenda kuuza tena maeneo haya kwa watu wenye mali na baadaye tunarudi vijiweni kuilalamikia serikali. Serikali inafanya vitu hivi kwa gharama kubwa ili kuhakikisha vijana wanapata angalau maeneo ya kufanyia shughuli zao. Kwa hiyo mkiuza tena tunarudi vijiweni tunailalamikia serikali. Kwa hiyo niwaombe kwa hasa vijana wenzangu, tujitahidi pale serikali itakapotutafutia fursa tuzitunze hizi fursa na tusiwe na tamaa za hela za haraka haraka. Tuamini kwamba yale ndio maisha yetu na ndio mtaji, kwa sababu sio vijana wote watapata fursa ya kuajiriwa serikalini au vijana wote wakapata fursa ya kupata hivyo vitu wanavyopata. Kwa hiyo mkiaminika vijana, niombe tutumie fursa hizo vizuri, na sisi tunaendelea kuisukuma serikali ikamilishe mipango hiyo na kuendelea kutafuta maeneo mengine ili wanufaika wengi, ikiwepo vijana, kina mama na wazee pia waweze kupatiwa kipaumbele.